Alliance ya vyama inatokea. Hiyo Super Alliance imesainiwa na Jubilee na KANU, hizi family kubwa kubwa. Na wakati wa kupambana na corona, the only alliance which is acceptable to the public is an alliance to fight corona only. And I have to repeat it, the only alliance which should be formed by Kenyans is an alliance to fight corona. But forming an alliance ya 2022 kwa wakati huu hata sioni kama ina maana, because ni kama mnatuambia mnajua ni wangapi watabaki, ni kama mnatuambia mnajua yenye Mungu alipanga. Jambo la pili, nimeshangaa sana katika hii serikali ya Uhuru Kenyatta ambao tulikuwa tunaheshimu na tuliisupport sana. Serikali ya Uhuru Kenyatta wakati wa first election, repeat election, tulimsaidia sana, hata mimi nikavunjika mguu nikifanya kazi yake. Na nilikuwa nafikiria Uhuru ni ana roho ya utu, kwa sababu wakati alipigiwa simu na Sonko akamwambia kuna nyumba zinabomolewa, rais saidia hii watu. Alisema hizo nyumba zisimamishwe mara moja na hiyo watu wasiguze hizo nyumba. Na mimi nikaona kumbe Uhuru ni mtu mzuri. Sikujua kwamba anatetea nyumba za matajiri zisiguzwe. Nimeshangaa sana katika wakati wa corona, anapigia watu Kariobangi, anapigia watu Ruai, na hao watu wanapigwa. Kulikuwa na curfew. Ni nani alilift hiyo curfew akapitisha matinga ikaenda kupigia maskini? Na hii tabia ya serikali kupigia maskini manyumba ama kupiga manyumba yoyote kukiwa kuna court order, hiyo ni kumaanisha hii serikali inapuuza court orders. Nakumbuka kuna wakati mwingine walikuwa wanasema ati court order ni kama toilet paper. Naona kama tumerudi huko. Na wakati huo nilikuwa nafikiria ni wakati wa kila mtu akae mahali yuko, ajifungie kwa nyumba na aoshe mkono, tuzuie corona. Lakini watu wote wale ambao wamepigiwa manyumba yao wako nje, saa hii wako wapi? Nimeshangaa sana jana, nimeona watu wa makanisa wakisema kanisa sifunguliwe na tukue na distance, tutafuata sheria, tutafuata sheria ya health, kanisa sifunguliwe. Oh, hamukujua kumbe Mungu amekuja kupiga makanisa yale alikuwa anatumia raia vibaya. Hamukujua Mungu ameleta corona ili asimamishe kanisa zile zinatumia jina ya Mungu vibaya. Tunakumbuka wakati mwingine kuna pastor mwingine alikuwa anasema yeye ndio neno na neno ni ng'ang'a. Kwa sababu mimi najua kusema kweli neno ni Mungu na Mungu alikuwako mbeleni. Sasa wewe ukija uunde kanisa na uanze kujiita ng'ang'a, mimi naomba hao watu wa makanisa wote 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 waombee corona ishe kwanza ili waende kanisani. Sasa hapo tu ndio tutajua tumeshinda. Lakini huwezi kusema ati hata corona na ikiendelea tupewe ruhusa tuende tuchukue sadaka. Hapana, ombeeni corona iishe. Fanyeni ile miujiza. Wakina Prophet Oduoro sijui mko wapi? Ombeeni corona ishe, fanyeni miujiza corona ishe, ndio mtufungue kanisa tukue na amani. Mkituambia mtaenda kufungua kanisa bila kuombea corona ishe, basi tutajua nyinyi si watu wa Mungu. Nyinyi ni watu mlikuwa mnatuchezea. Na mimi naomba serikali isifungue kanisa mpaka corona ishe. Kwa sababu sisi tumegundua wengine walikuwa ni sadaka. Wanaenda unaambiwa ati wewe una baiskeli ulikuwa umevunjika mguu na umepona na unatembea. Kumbe ulikuwa umefungwa mguu. Hiyo ndio miracle mlikuwa mnatufanyia, kwa sababu mmeshindwa na miracle ya corona. Na hiyo ndio kitu tunasema, kama mmeshindwa na miracle ya corona, msifunge, msifungue, hata ikiisha msifungue tena. Kaani hivyo, tukae hivyo hivyo. Kila mtu ajiombee. Kwanza Biblia inasema ingia chumba cha ndani na uombe sala fupi ya Baba yetu aliyo mbinguni, jina lako litukuzwe na kadhalika. Hiyo ndio Yesu alituachia, alisema kuomba itafika wakati tusiende milimani ya Zayoni kuomba. Biblia inasema itafika wakati tujifungie kwa chumba chetu cha ndani, kwa sababu kanisa ni moyo wako. Vile unasaidia, unafanya watu wewe na Mungu wako. Lakini tumekuja gundua kanisa zingine zimekuja hapa kwa kuokota pesa, na ndio sababu wanalia kwa sababu ya sadaka. Kwa hivyo mimi naomba mababa zenu kule mbinguni wanapigana. Raila na Jaramogi anaamkia Kenyatta anamchapa, Kenyatta anaamkia Jaramogi anamchapa, kwa sababu hapa duniani hawakuwa wamesikizana. Hii masikizano yenu iwe ni ya kusaidia watu. Je, ni salamu gani mlisalimiana ambao nyinyi mnataka amani na mnabomolea watu?
Hapo hakuna salamu. Hii ni fake salamu hii. Ni alliance gani mnatafuta ya kuchukua uongozi na mnabomolea watu maskini, mnabomolea maskini. Hana kitu ya kukula. Hakuna kitu mnamsaidia. Mungekuwa serikali ya maana nyinyi, mungeunda alliance ya kutafuta hao watu, mwajengee manyumba, mwaweke, alafu mbomoe hiyo nyumba. Hapo tungesikizana. Na hakuna kubembelezana hapa. Undeni alliance yenu ya matajiri, who is who in Kenya, which family is which in Kenya, na mwisho tutapatana kwa debe kama iko, kama hamtatumia hiyo kora ya kutumia majeshi na maaskari. Na nyinyi maaskari yenye mnatumiwa, mjue nyinyi ni watoto wetu, mmezaliwa huko. Ukitumiwa vibaya, we chunga. Ukitumiwa vibaya, hata wewe utatumika vibaya. Na mkumbuke kuna mbingu inakuja. Kuna mbingu imekuja. Na mtaonana na Mungu wenu. Kwa hivyo kama wewe ni askari, uliandikwa kazi yako ni kufanya hii, usipige raia. Tumikia raia vile inawezekana kulingana na wewe. Na niwaambie hii viongozi wetu ambao wamelewa na power, wakina Raila, wakina Uhuru, wakina Ruto, hata wakati alikuwa hajafinywa, alikuwa hatuangalii kama watu, lakini amefinywa saa hii, yako chini sasa. Tunataka viongozi wanajua siku moja watafinywa ili tuungane tukue raia wa kawaida. Kwa hivyo nataka kusema hii alliance na akina inaundwa na akina Uhuru Kenyatta, family kubwa, Raila Odinga, family ya Jaramogi, wameingiza Mudavadi. Mudavadi alikuwa family kubwa. Mkumbuke zile family ndogo mnagongea kule ndio wapiga kura. Wale mnabomolea manyumba ndio wapiga kura. Kwa hivyo sisi na sisi tutaunda alliance ya maskini. Tutaunda alliance ya walalahoi. Tutaunda alliance ya wale ambao kama mimi mtoto wa squatter, na nasikia mbaya watu wakifanyiwa kuwa squatter, wale walikuwa na manyumba. Je, naweza tafsiri siku moja mkiwa State House mtabomolewa bila raia mnabomolea. Hiyo ndio kitu kimoja niwakumbushe. Ni rahisi sana. Hii nchi sio yenu, hii nchi ni ya Mungu. Kwa hivyo vile mnabomolea maskini wanalala nje na watoto wao, siku moja State House itakuja bomoka. Mimi nawaoni saa hii. Na ikibomoka ndio mtasikia kulala nje vile kunakaa. Mimi ni mtoto wa squatter, niliishi hiyo maisha ya kulala nje. Na Uhuru wewe hujai lala nje siku moja, hujai lala njaa. Hii raia unapigia na kuku zao na vitoto vya kuku na vifaranga vyao vinalala nje. Na ni wakati wa corona. Hiyo ni kitu mbaya sana. Otherwise, uombe msamaha na tuambie sio wewe ulipiga. Na kama kuna mtu wako wa serikali yako alitumika kupigia watu manyumba, pia yeye tumuone akiwa ndani. Sitaki saa hii kujigamba ati sisi ati tukishika mtu hajavaa mask tutamshika, tutampeleka ndani. Mbona mnapigia raia, mnapiga mtu ambao nyumba yake unamfanya fukara, ile miaka yote amefanya kazi, unamfanya fukara. Hii mask ni nini kama watu wanauawa? Hii mask ni ya nini kama watu wanauawa na frauds? Mafuriko imeua watu wengi kuliko corona. Kama tungejua tungezuia mafuriko na tushikwe na corona, kwa sababu imeua watu wadogo. Ukiangalia hiyo mahesabu. Hii mambo ya kutudanganya hapa ati nyinyi mnaunda ma super alliance. Kama ingekuwa ni super alliance ya kwenda kusimamisha mafuriko kule Budalangi, mtu asikufe, Kalembe niko ndani. Lakini super alliance ya kuja ati nyinyi mkue kwa viti, Mungu atawalaani siku moja. Mungu atakuja kuuliza, duniani nilikupatia kiti ulikutumia kwa kufanya nini? Hii dunia nilikupatia kiti ulitumia kwa kufanya nini? Na wengine watapiga kelele ati nini na nini, kama mtu kama Atwoli anasimamia maskini. Maskini ndio anampeanga hiyo kiti. Ashavaa minyororo ya dhahabu, sasa ashasahau. Anasema ati Uhuru rudi tena kwa kiti. Kufanya nini? Kama watu wanakufa utarudi kugongea nani sasa? Kwa sababu hatutaki urudi kwa kiti, usije ukagongea watu wengine Ruai part 2. Umegongea watu Kariobangi, urudi kwa kiti ugongee watu tena Kariobangi part 3. Hiyo haitawezekana. Na tutaomba Mungu na tunajua hiyo itawezekana. Na laana za watu, kilio cha watu ni kilio cha Mungu. Ile watu wanalea wakiwa hawana nyumba na walikuwa na nyumba na walikuwa wanaishi na furaha na ukawagongea, kilio cha Mungu kitakufikia. Na mimi sitaki kukuona kanisani. Mtu yote ambao anatendea watu vibaya sitaki hata kanisa zikufunguliwa, sitaki kumuona pale. Akae nyumbani na aache kupretend. Kwa sababu nyinyi ndio mnafanya corona ikuje. Ikiwa mnapigia watu, mnaenda kanisani, mnaomba ati sisi ni wacha Mungu, na mnapigia watu wakati wa corona, basi ni dhambi gani nyingine mnaongojea? Hata dhambi ya usharati ile iliyochoma Sodomu na Gomora ni kidogo. Hii ni kubwa zaidi. Ni lazima watu wakuwe wa binadamu na watu wafanye ile kitu wangefaa wafanyiwe. Wewe Uhuru Kenyatta, kama president wetu tulikuchagua, sidhani kama unaweza kubali wewe wapigiwe nyumba mahali unalala. Na Biblia inasema tenda mwenzako vile unaweza kutaka utendewe. Tenda jirani yako vile unataka wewe utendewe. Je, Wakati ulipigia watu kule Ruai, wewe uliwapigia hiyo kitendo ndio ungefanyiwa? Na the answer is no. Wewe ni pretender na ni vizuri waambiwe ukweli.